Wahitimu wa Chuo cha Ardhi Tabora wametakiwa kutumia taaluma waliyopata katika chuo hicho kuwa mabalozi wazuri kwa jamii katika kuwahudumia wananchi. Rai hiyo imebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Bi Mary Makondo alipokuwa akihutubia kwenye mahafali ya 38 ya Chuo cha Ardhi Tanzania tawi la Tabora, ambapo amewaasa wajiepushe na rushwa ambayo imekuwa ikiwapotezea ajira vijana wengi.
Na ninaamini kwamba wahitimu wetu wamepata maarifa na ujuzi wa kutosha watakaowezesha kufanya kazi kwa kujiamini na kuboresha utendaji katika sekta ya ardhi, ambao kama nilivyokwisha eleza hapo awali, ardhi ni mtaji na jukwaa la shughuli za kiuchumi na kijamii kwa kila Mtanzania. Inamgusa kila Mtanzania na ni rasilimali ya pekee sana, na nyinyi pia mna bahati kupata mafunzo kuhusiana na rasilimali hii adimu. Kwa hiyo napenda pia kutoa wito kwa halmashauri zote nchini kuvitumia vyuo vya ardhi Tabora na Morogoro viwasaidie kupanga matumizi ya ardhi, kupima mashamba, viwanja na umilikishaji. Ardhi isipopangwa rasmi, isiyopimwa na isiyomilikishwa kisheria ni sawa na mtaji mfu. Aidha, vitumieni pia vyuo hivi kufanya uthamini wa ardhi na mali mbalimbali pamoja na huduma za machapisho aina zote kwa gharama nafuu na kwa muda mfupi ili kukidhi mahitaji ya wananchi na kuondolea kero.
Naye mkuu wa Chuo cha Ardhi Tabora Ndugu Biseki Musiba amesema katika mahafali hayo watahiniwa wa jumla wa astashahada ni 896 na stashahada 281 na kufanya jumla ya wanachuo waliofuzu na kuhitimu kufikia 1177, huku wanawake wakiwa 442 na wanaume 735.
Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya wataalamu wa sekta ya ardhi hasa katika ngazi ya mafundi sanifu kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo, chuo hiki kimekuwa kikiongeza idadi ya wanafunzi mwaka hadi mwaka kulingana na uwezo wa miundombinu iliyopo kama madarasa, mabweni na zana za kufundishia na kujifunzia. Katika mwaka wa masomo 2020-2021, yaani mwaka tulionao, chuo chetu kinaendesha mafunzo kwa wanachuo 1446, idadi ambayo ni wanachuo 174 zaidi ikilinganishwa na idadi ya wanachuo 1272 tuliokuwa nao mwaka jana. Na kutokana na idadi ya wanachuo kuongezeka mwaka hadi mwaka, mgeni rasmi, mahitaji ya chuo pia yanaongezeka.